Majukumu ya mke katika familia. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, maandiko anasema, kwa maana pale mbele, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kuna kitu kikubwa Mungu ameweka kwa mwanamke. Jukumu la ulinzi liko kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Kwa kifupi, kama ulikuwa hujui, mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke aliye naye. Nataka ushike hiyo vizuri, sina muda wa kufafanua sana. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume aliye naye, aina ya mwanaume aliye naye. You see the difference? Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Umeoa nani? Kwa sababu ukikosea hapo basi. Kwa nataka nizungumzie majukumu aliyopewa mwanamke. Jukumu lako la kwanza kama mke, kabla ya watoto, mtu wa kwanza ambaye jicho lako linatakiwa limumulike sio mama yako, wala sio baba yako, wala sio ndugu zako, wala sio watoto wako, ni mumeo. Na katika mumeo kuna maeneo kadha wa kadha. Kwanza, mumeo amevaa nini? Mumeo anavaa nini? Ukimwona mwanaume anavaa ovyo ovyo, sio kosa la mwanaume, ni kosa la mwanamke. Ni jukumu la mke wangu kujua mimi navaa nini, aina za mavazi, kupangilia mavazi. Hiyo si nani, hiyo haiendani, hiyo utachekesha. Mume wako anakula nini? Chakula. Chakula gani ambacho mume wako anakula? Hilo ni jukumu la mwanamke. Wanaume wengi leo hawana nguvu. Wana nguvu za Roho Mtakatifu, hizo wanazo. Nguvu za kubeba zege wanazo, wanaweza kubeba zege, wanajenga magorofa hayo. Lakini zile nguvu za upambanaji katika ndoa hawana. Kwa sababu hizo nguvu za upambanaji katika ndoa zinategemea pia aina ya vyakula unavyokula. Kwa hiyo ni jukumu la mke kwambia, jana umekula nini? Sio kila siku machips. Leo usile chips. Leo nataka ule hili tunda. Leo nataka ule hii mihogo. Ushaona wamama kule barabarani? Mnaonaga kama hawana akili. Wanapita barabarani, amejitwisha sinia. Sinia lina nini? Lina miogo. Unaona hawa washamba hawa, sijui wametoka kijiji gani. Dar es Salaam nzima mnakula mamiogo miogo hayo. Lakini ina biashara ile. Wanaume wanajua kazi yake. Wewe unampikia mumeo tu chips na mayai. Kuna mavyakula mengine tunakula wala sio vyakula. Juzi juzi nilikuwa nasikia wamekamata wa China hapo wanatengeneza mchele wa Kichina. Lakini ule mchele sio mchele, ni masandalusi. Ni haya masafeti. Wanayachukua wanayeyusha na makemikali na nini na nini na nini mpaka unatokea mchele umenyoka hivi kama wakela. Hakuna tone la mchele pale. Kuna mayai nimekamata, hata mimi nishainunua hayo mayai, mayai ya Wachina. Sio mayai halisi, wanasema mayai ya kienyeji, wala sio ya kienyeji. Wanachukua unga wa ngano, sijui na manini nini, wanachanganya changanya changanya mpaka linatokea yai na ngozi yake kabisa, unagonga, unapasua, unamwaga hivi na unakoroga yai kabisa. Lakini hakuna yai pale, unakula tu ni unga, sijui na nini na rangi na macolgate na nini na nini imechanganywa pamoja pale, unakula, hamna yai pale. Kwa hiyo nimesema jukumu, katika jukumu la mwanamke kwa mume, chakula cha mume unaandaa, anakula nini. Lakini pia jukumu la mke katika kwa mume, huduma za mume, za ndoa za mume, huduma za ndani. Wanawake wengi wanawaachia huduma hizo wafanyakazi wa ndani. Wanawake wengi wa sasa hawajali sana kuhusu waume zao. Ma house girl. Na hapa nimeandika wako ma house, wanaweza huduma. House girl ndiye anayejua nguo gani ni safi au chafu. Baba akitaka kuvaa nguo fulani, kuna nguo fulani, kuna shati fulani ile la draft nataka kuvaa, La draft. Nani Stella? Stella, eti nguo ya baba ni safi au ni chafu? Stella ndo anajua kwamba mama asivae lile leo, nimeshamwekea ili hapa, lile chafu, lile limechanika. Stella ndo anajua shati la baba limechanika. Stella ndo anajua suruali ya baba haina zipu, zipu haifungi. Mama hajui, ni Stella ndo anajua. Wamama hawafanyi majukumu yao. Kina Stella, ma house girl ndio waendesha familia sasa hivi. House girl ndiye anayepeleka maji ya baba kuoga bafuni. Wakati mwingine mama ndo sasa, kama ndo baba kila siku anapelekewa maji na house girl. Mwisho wa siku unasikia baba anasema anamuomba house girl amsaidie kumsugua mgongo. Una ukurutu. Saidie kusugua mgongo. Mimi naogopa baba. Hamna shida, ni mgongo tu. Anasugua mgongo. Na mwisho wa siku unasikia house girl anamsaidia mama kazi za ndani. Na mnawaitaga vizuri kwamba jamani, unamtambulisha, jamani huyu ni msichana nani, msichana wangu ndio msichana anayenisaidia kazi za ndani humu. Umesemaje? Yaani ndio anasaidia kazi za ndani. Ndio anakusaidia kazi za ndani. Si unajua ni hivyo busy. Hii kazi zote hizi utaweza kumaliza kufanya kazi zote. Kwa hiyo ndio yeye anasaidia kazi za ndani, msichana anashika hiyo. Mimi niko hapa kumsaidia kazi za ndani. Wanaenda wanafanya kazi zote hizo. Lakini jukumu la pili la mwanamke ni kusimamia mambo ya nyumbani kwake, mambo ya usuyo watoto katika familia. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Tito 2:4, maandiko yanasemaje? Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wawafundishao mema. Mstari wa 4 ndio nautaka. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Jukumu la mama, la mke, baada ya kufuatilia usimamizi wa mume, kinachofuata ni usimamizi wa watoto. Kwa bahati mbaya, wamama wengi leo watoto wamewaachia mahouse girl. Mahouse girl ndio wanaosimamia watoto kuliko mama mwenye mtoto. Mama yuko busy kwenye biashara, mama yuko busy kwenye shughuli zake, mtoto anakosa attachment ya mama, hapati. Na unajua mwanao akikosa attachment ya kwako, akipata attachment ya dada, ataambukizwa tabia za dada, ndio zitakuwa za kwake, sio za mama. Kwa sababu mtoto anapataje attachment? Anapata attachment kwa ukaribu. Jinsi unavyojiweka karibu na mtoto, ndivyo mtoto atakuwa kama yule aliye karibu naye, sio kama yule aliye mbali. Mimi nilikwenda kufanya counseling kule Uganda, nikakutana na kijana mmoja wakati wa vita ya Kongo, wazazi wake walikimbilia polini. Kule polini mama akiwa ndo amejifungua siku ya kwanza, amejifungulia polini, na ndio mabomu yakaanza kulipuka. Akakimbia kuokoa maisha yake na watoto waliokuwa wanaweza kukimbia nao. Kale kachanga akashindwa kukabeba, akakaacha pale msituni. Kwa hiyo walivyokimbia huku nyuma wakaja nyani, hawa nyani wa msituni, wakakaokota kale katoto, wakaenda nako huko kwenye miti. Fikiria nyani. Nyani wakaanza kukalea kale katoto, wakaanza kukalisha matunda, si kukalisha nini, katoto kachanga. Kalikuja kuokotwa na watu wa Red Cross akiwa na miaka 7. Ndani ya miaka 7 hajawahi kumuona mwanadamu. Na hata alikuwa hajui, kwa sababu wale nyani walikuwa wamemlea, wanamficha kwenye machaka kule, wanamletea chakula, wanamletea maji, wanamlea kama wanavyolea vile vitoto vya nyani. Hakulelewa kama mwanadamu kwa sababu alilelewa na nyani. Kila kitu nacho, kama ambavyo yule nyani analea watoto wake, na ndivyo alikuwa analea yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 7 alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui jina lake, alikuwa hajui kuwasiliana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu. Wakati wamemchukua watu wa Red Cross, wamekuja wanamchanganya na watu, anatoroka, anakimbilia polini. Ni mwanadamu kwa nje, Lakini ni nyani kwa ndani. Ndani anajitambua kama nyani, huku nje ndio amebeba features za mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahouse girl na wazazi. Mtoto anapozaliwa, chochote kitakachokuja karibu yake ndivyo atakavyokuwa. Mtoto akizaliwa, umemaliza miezi 3, umemkabidhi house girl, umeenda kwenye kazi zako, wewe unakuja dakika chache tu, ameoga, amekula, haya, huna time naye. Tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za Ashura. Atafanya kama Ashura, ataongea kama Ashura, chochote kitakachofanyika ni kama Ashura, sio wewe. Ndio maana kuna umuhimu sana wa mama kuhakikisha unaspendi muda na watoto wako, hata kama unafanya kazi. Ukirudi nyumbani, sio tu kuulizia amekula, ameoga, ulimpa dawa, haya watoto good night. You have to spend time, michezo na watoto. Yani tenga muda kabisa kwamba nimerudi, weka simu kule nini nini, watoto hebu njoni. Anza kucheza nao michezo yao, kaa nao, piga nao hadithi, zungumza nao. Hiyo ndo attachment inavyofanyika. Ndivyo unavyoweza kuambukiza. Sio tu kwa kuagizia, mwakisha amefanya nini, mwakisha amefanya nini. Hawatashika zile attachment za wazazi. Kwa hiyo jukumu la pili nimesema wa mama kwa watoto wao, kuhakikisha kwamba watoto wanakula. Watoto wako wamekula chakula, wamekula nini? Kufuatilia milo ya watoto wako. Sio watoto wanakula kwa majirani, wako watoto yani kila nyumba akienda lazima anakula kwa jirani. Lazima uweke mfumo. Kwenye somo la malezi ya watoto tunasema mtoto anahitaji kuwekewa reli, kama ambavyo reli haiwezi kutanua ikapita huku. Reli ina njia moja tu, na hiyo njia lazima mzazi aichonge kwamba sheria lazima mtoto awekewe ule mfumo. Hakuna kula kwa majirani jirani, kula ni nyumbani tu. Na hata ukienda nyumbani jirani anakuambia kula, mwambie hapana, nimeshiba. Au mwambie mama alitukataza kula kwa majirani. Kama jirani atakuwa na shida aje aniulize. Lakini sio unaachia watoto, mtoto anakula kokote anakotaka. Wengine wameisha na sumu. Sasa kuna majirani wengine hawakupendi, hawapendi unavyofanikiwa. Mtoto wako anakuja asema limekuja, liangalie litoto lake lilako hilo lilolota fikiri lili kwao. Karibu wali, njoo ule wali mtoto, kula kula, kumbe kashamdondoshia vidude pole. Kuzoofisha tu mifupa. Na siku za leo kuna madawa mengi. Siku za leo usizani ati atadondoshewa sumu anakufa hapo hapo. Siku za leo kuna kemikali mtu anachukua tu zile, dondoshea dondoshea pale, inavunja mifupa taratibu, inanyong'onyesha mifupa taratibu. Yaani ndani ya miaka 3 huyu atakuwa mlemavu. Basi. Ina kila siku Mungu, kesho tena uje ule, kesho tena uje ule. Kuna sumu zinaua very slow. Usiwaruhusu watoto wanaenda wanakula ovyo ovyo huko wanavyotaka. Lazima uhakikishe kwamba wewe ndio unasimamia kula yao. Lakini pia tunasema wakati mwingine kufuatilia chakula unachomwachia house girl kweli kinawafikia watoto. Wakati mwingine unashangaa ma house girl mashavu yamenona. Kila siku sausage. Nani Stella, maziwa yale mnyweshe mtoto na nani yai ile la kienyeji mkaangie, changanya na hoho na nani na vitunguu, alafu utampa na juisi ya kukamua pale na nini, na akisha mtoto amekunywa hivyo vyote anakunywa house girl. Mwanao ni ule uji wa asubuhi na ugali ambao unamwambia sasa wewe dada na nani mtasonga ugali wenu na matembele yale, sawa? Hivi vitu ni vya watoto jamani, sawa sawa mama. Alafu anakuambia lione kwanza. Yaani sisi ndio unatupatia mitembele hiyo mwanao, sasa nitakukomesha. Hayo masoseji, mayai na nini anakula yeye, matembele na ugali ndio watoto wako. Hiyo ni kazi ya mama kufuatilia na kuchunguza maendeleo ya watoto wako na kadhalika. Lakini pia kufuatilia afya na ustawi wa watoto wako. Afya ya watoto wako ziko vizuri? Mipaka gani ambayo unaiacha katika swala la afya? Usimruhusu house girl, lazima umwekee mipaka. Ndio maana kwenye kile kitabu cha malezi nilisema kuna hatua 5 za kuchukua unapompata house girl. Nimeandika haya. Mipaka ya house girl ni ipi? House girl anaruhusiwa afanye nini na mwisho wapi asifanye nini zaidi ya hapa. Kuna vitu ambavyo house girl haruhusiwi kufanya. Mipaka gani alionayo house girl? Sio unamwachia house girl anajiamulia mwenyewe dawa gani za kumpa mtoto. Utakuta amemoverdose. Kama mtoto alikuwa anaumwa nikaenda pharmacy nikamnunulia dawa. Nimesema usinunue dawa yoyote ambayo mimi sijakwambia.
Mipaka. Usimpe mtoto dawa yote ambayo mimi sijasema. Mipaka. Umeweka mipaka. Hiyo ni kazi ya mama. Kwa hiyo kama kuna mipaka katika swala zima la afya ya mtoto. Wapo mahousegirl mpaka anampeleka mtoto kutailiwa. Mama hana habari. Mama sijui kasafiri kaenda semina ya wapi wiki moja, anaona huyu mtoto anaishi kingozi ngozi hivi, nani ataenda lini? Ngoja tu nimpeleke. Unapiga simu, vipi mtoto? Niko naye huku kwa Ngariba. Mtoto anatailiwa, huna habari. Mipaka. Na mwisho kabisa katika mwanamke, majukumu ya mwanamke, jambo la tatu, mke ni msimamizi wa mazingira ya familia. Ni kazi yako mama kuhakikisha mazingira ya familia ni rafiki kwa familia. Unajua kuna mazingira mengine sio rafiki. Mazingira rafiki yanatengenezwa na mwanamke, ndio kazi yako kuhakikisha kwamba mume wangu atapenda kurudi nyumbani, kukaa nyumbani. Nyumbani ni kuchafu, chumba ni kichafu. Alafu sisi kwenye saikolojia, ngoja niwape siri. Kwenye saikolojia wanasema hivi, kuna uhusiano mkubwa sana wa maisha ya mtu na chumba anacholala. Yaani katika saikolojia wanasema ni afadhali chumbani, sebleni kuwe kuchafu, lakini sio chumbani. Chumbani hakutakiwi makorokoro, chumbani hakutakiwi kuwe na giza, hakutakiwi kuwe kumejazwa. Sasa sisi sebleni ndo kusafi, makreti ya soda chumbani, vyungu chumbani, mitungi chumbani, mikeka chini ya uvungu, sijui nini chini ya uvungu. Hapa kwenye kitanda unakuta kuna mtwangio limechomekwa pale, kuna mfagio wa sherehe umechomekwa hapa. Yaani chumbani ni kama jalalani, kwa sababu hakuna mtu anaona. Ni opposite. Katika saikolojia unasema usitegemee stress zitaisha. Kila siku stress zitakuwepo. Kwa sababu stress zinahitaji mahali. Unatakiwa ukirudi nyumbani upate mahali ambako mwili utatulia ukarelax katika mazingira ya usafi, sio mahali kwenye chumba kiko ovyo ovyo. Alafu tunasema chumba ndio mahali pekee ambako mwanadamu anatumia nusu ya maisha yake. Bedroom. Tuko kwenye semina hapa, ni masaa mawili tu tunaondoka. Tumetoka kazini masaa mangapi tumetoka? Tumeenda kwenye biashara masaa mangapi? Mahali ambapo ndio tutakaa kwa muda mrefu kuliko mahali pengine popote ni chumbani. Ndio ukishakaa saa 3 mpaka saa 11 mpaka saa 12, wengine mpaka saa 3 tena asubuhi. Masaa 9 yatakukuta in one place. Sasa hapo mahali unataka paweje? Mahali unapotumia nusu ya maisha yako. Kwa hiyo moja ya kitu cha kukusaidia kufanya mwili wako urelax, uone maisha mazuri, tengeneza chumbani kwako. Godoro unaolalia, usikubali kulalia godoro litakalokuwa linakuumiza mgongo. Usikubali kulalia godoro litakalofanya wewe unachoka. Usikubali kulalia mashuka machafu yanatandikwa hayo hayo mwezi, utakinai. Kwa hiyo rekebisha chumbani kwako. Nilikuwa nazungumzia mazingira ya nyumbani kwako. Hakikisha mazingira ya nyumbani kwako ni rafiki. Unatamani kurudi nyumbani. Baba anatamani kurudi nyumbani. Watoto wanatamani kurudi nyumbani. Mazingira yametengenezwa vizuri. Lakini pia angalia katika eneo la mazingira mahitaji muhimu. Mahitaji muhimu katika familia na uwakilishe kwa baba. Wakati mwingine unaweza kukuta vyandarua vimeisha. Baba, sio rahisi mimi kuanza kupita chumba kwa chumba kuangalia neti zimeisha. Ni kazi ya mama mpaka neti zinaisha, mama hajui. Na hata kama anaweza kawa anajua hasemi. Baba hawezi kujua kama neti zimeisha. Ni kazi yako kwamba hey, jamani neti hizi zimeanza, mbona kama zina matundutundu sana, inabidi tu replace hapa. Wakati mwingine neti zimeisha, watoto wanashambuliwa na malaria, wanaumwa, alafu kila siku unakuja kwa mchungaji, jamani tuombee, yani tuna mashambulizi, yani adui anatushambulia mno, watoto kila siku hospitali. Adui gani anawashambulia? Adui yupi? Na sisi sio wachungaji kwa sababu basi hatutaki tu kuwavunja moyo. Piga magoti mama, tunashambuliwa na adui, tunawaombea. Ni kazi za adui. Hamna adui hapo, ni mbu. Adui hapo ni mbu tu. Yaani pale ukibadilisha neti umemaliza kazi. Lakini sasa neti ni ile ile, tunapiga maombi hapa, mbu bado kesho wanarudi wanaingia. Bado tena kesho mbu wanazidi wanaingia. Mpaka unasema jamani, mimi naona kule nyumbani kijijini kuna watu hawaniangalii vizuri. Kuna roho zinatumwa kwa watoto wangu. Kemea hii roho hii. Roho za mababu. Hakuna roho za mababu, ni mosquito. Mbu. Na hiyo ni kazi ya mama. Kwamba neti imeshakaa, imeshaanza kuwa na matobo, imeshashona shona sana. Baba, inabidi tubadilishe neti. Badilisha neti, tutoe hii, tuweke hii. Malaria itaisha. Kuacha madirisha wazi. Hakikisha hiyo ni kazi ya mama.
Kila siku mimi mtrain mke wangu, nikamwambia mke wangu, sio kazi yangu mimi kufunga madirisha. Lakini mimi nilikuwa kila siku watu wote wakishalala naamka, naanza kupita sebleni, naangalia dirisha, nakuta hili liko wazi, dirisha lile liko wazi, dirisha lile. Naambia sio kazi yangu mimi kufuatilia madirisha, ni kazi ya mama. Nikamtrain. Kuna wengine unapata dirisha liko wazi, siku nyingine unakuta mama mmoja kwa ananiambia kila siku anakuta nyau wameingia ndani. Sasa mchungaji ameniomba niende kufanya maombi nyumbani kwake kwa sababu kuna roho za mizimu zinatumwa, kuna manyau, na anamuhisi bibi mmoja. Yule bibi anajigeuzaga anakuwa nyau. Najikuta tu ameshaingia nyumbani kwangu, yani tumefunga milango wote na huyu hichi kibibi kimeshakuwa nyau kimeingia mpaka ndani. Kumbe sio kibibi, ni nyau anaingilia dirishani, anaenda jikoni anatafuta vyakula kwa sababu dirisha liko wazi. Kwa kuna vitu tunaviweka kwenye spiritual, wala sio vya spiritual, ni vya ufahamu tu. Na hiyo ni kazi ya mama kushughulikia na kumalizia. Na jambo la nne na la mwisho kwa mama, kusimamia mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Mambo yanayokuhusu wewe mwenyewe. Mke asimamie mambo, asisimamie tu mambo ya mume wake na familia yake akajisahau yeye mwenyewe. Mke asimamie mambo yanayomhusu yeye binafsi. Uzuri wake, anapaswa awe pambo. Unapaswa uwe pambo, unatakiwa upendeze. Usije ukasimamia tu mume, usije ukasimamia tu familia, ukajisahau mwenyewe. Manywele ndo yako hivyo hivyo, huna usafi, huna mvuto, mpaka mume wako anakukinai, unakuwa ni kero, unakuwa ni kinyaa. Lazima ukumbuke kujisimamia usafi wako wa nje, usafi wako wa ndani, nguo zako za ndani, nguo zako za nje, na usafi katika maeneo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe.